Fursa hii kumpongeza mtumishi wa Mungu Disciple Noel. Mmejifunza vizuri kabisa safari ya ukombozi, si ndio? Na juzi mkapigana vita ambazo zimejificha. Amen. Tumpe makofi matatu ya utatu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaanza safari nyingine ndefu kidogo. Na naomba Mungu imalize salama. Amen. Leo tunaanza somo jipya. Najua nishazoea kuwa na mtafsiri, eh? Kumbe leo Jumatano. Leo tunaanza somo jipya linalosema fahamu na shughulika na mtu mwenye nguvu katika maisha yako. Leo nitaitumia kwa ajili ya kutoa introduction. Kuna mtu mmoja aliniuliza, baba, mbona kila ukija kufundisha na nagundua nina shida nyingi zaidi? Akaniambia, mbona kila ukija kufundisha ndo najijua na shida nyingi zaidi? Na mimi nikamwambia hakuna kitu kigumu kama kufikiria ukiwa kwenye maombi unamuuliza Mungu nikafundishe nini? Hamna kazi kubwa kama kwenda kufundisha neno la wakati. Naruhusu kuvusha maisha ya watu. Ni kazi ngumu sana. Ni kazi ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda kufundisha neno la wakati ni kazi ngumu sana. Lakini tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Mtu mwenye nguvu. Kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 29. Matthew 12 verse 29.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 12 mstari wa 29. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake.
Hem, tusomee kwa Kiingereza hapo.
The book of Matthew chapter 12 verse 29. Or else, how can one enter into a strong man's house and spoil his goods, except he first bind the strong man, and then he will spoil his house?
Biblia ya Kiingereza inamuita mtu mwenye nguvu a strong man. A strong man. Biblia ya Kiingereza inamuidentify a strong man. Kiswahili chetu kinasema mtu mwenye nguvu. Unaposema mtu mwenye nguvu au a strong man, ni mtu ambaye kazi yake kubwa ni kuprotect interest zake. Wao siku zote wanachokiangalia ni kulinda maslahi yao katika vile vitu ambavyo wanavipenda katika maisha ya mhusika. Hawa siku zote kazi yao ni kulinda maslahi yao, na chochote chenye maslahi kinaangaliwa sana. Chochote chenye maslahi kinapigiwa hesabu ndefu sana. Akipigiwa hesabu fupi, kinapigiwa hesabu ndefu sana. Kazi yao kubwa ni kuhakikisha wanalinda interest zao. Naposema kulinda interest zao, ni kuhakikisha kile ambacho wanakiangalia na kukitazama Iwe katika familia au katika maisha ya mtu mmoja mmoja. Maana hawa strongman mara nyingi wanaangalia familia. Kila familia kuna strongman ambaye anahakikisha anashughulika na hiyo familia. Sasa hawa strongman sio wale ambao wanakuzuia usile mkate na Blue Band. Hawa strongman sio wale ambao wanakuzuia ushindwe kubadilisha aina ya style ya nywele. Hawa strongman ni watu wenye nguvu ambao lazima walinde maslahi. Na inapokuja wao kulinda maslahi, ni watu ambao wanafanya kazi kwa umakini mkubwa sana. Kila familia kuna strongman katika kila familia. Na katika kila kuvuka level, kila katika kuvuka level ya kutoka level moja kwenda level nyingine, our strongman ndio wanaongeza umakini zaidi kuhakikisha maslahi yao hayaondoki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yao ni ya pili ni kuhakikisha wanavuruga testimony, wanavuruga ushuhuda, wanahakikisha ya kwamba wanavuruga mavuno, wanavuruga mavuno, wanavuruga harvesting season katika safari ya maisha ya mtu. Kwa hiyo hawa wanawajibika kupitia kitu ambacho kinaitwa bloodline ya familia, nasaba. Ndio maana nimesema katika kila familia kuna a certain strongman, na siku ambayo tutamgusa, maana kuna ma strongman mengine hapa yatanyanyua paka viti, kurusha, kujidefend, kujitetea. Na haya ma strongman yanaweza yakakaa kwa mtu ambaye hata anasali sana, kwa sababu wao kazi yao ni kulinda maslahi yao. Mara nyingi nawaambia, vita yoyote ya kiroho bila kuwa na maarifa ni kutwanga maji kwenye kinu, kwa sababu haya ma strongman wana tabia ya kujificha na wana nguvu sana, kwa sababu wao wanabezi kuzuia urithi wenye faida. Hata kwenye kila ofisi au wakosi wa strongman unaambiwa fulani aguswagi. Kiswahili cha pwani, aguswagi, haguswi. Hata mlokaa, hata kwenye kuna mitaa fulani unaambiwa kwamba ile nyumba waga hawaguswi kwa sababu kuna strongman, na wao ndio wanakuwa wana final say katika anga la hilo eneo. Biblia inasema unawezaje kuingia katika nyumba na kuteka vilivyoko ndani kama haujamfunga yule mwenye nguvu? That is Bible. Unawezaje ukaingia ndani ya nyumba ukateka vilivyoko ndani pasipo kumfunga yule mwenye nguvu?
Yaani unawezaje ukaolewa na bado ukabarikiwa financially na bado ukaendelea kuitwa baby siku zote? Hata mkimpata Joanita jina halibadiliki, baby, pasipo kununiana ndani, pasipo kuwa na gubu ndani, pasipo kuwa na hasira. Utawezaje kuenjoy nyumba inayoitwa marriage? Utawezaje kuenjoy nyumba inayoitwa uchumi pasipo kushughulika na mwenye nguvu kwanza? Nimesema leo ni utangulizi. Hata watu wengi wenye hasira, they have a strong man. Kuna watu kwenye maisha, siku ambao unajua kuna dili fulani, kuna kitu fulani kinatokea, kuna mtu tu akikupigia simu, hamna kinachotokea. Utawezaje kufurahia? Biblia ya Kizungu inasema goods. Utawezaje kuchukua vitu vilivyo vizuri pasipo kwanza kumuondoa mwenye nguvu? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza ukavipata, lakini sio katika standard ya ubora. Huyu strongman, huyu mtu mwenye nguvu, kazi yake ni kuzuia katika ubora. Unaweza ukapata kazi, lakini sio katika ule ubora. Kwa hiyo huyu strongman ana watu ambao anawaassign. Kuna watu ambao anawapa majukumu ya kwamba huyu mtahakikisha anapata kazi. Kwa hiyo unapoombewa watasema tumefunga uchumi. Kwa hiyo uchumi achia, uchumi achia. Kwa hiyo wale waliopewa matawi wataondoka kwenye hiyo engo. Lakini napokuja wewe kuwa na uchumi wenye ubora, kuna strongman amekaa. Huyu kazi yake ni kuhakikisha. Tanzania tuna Tanzania Bureau of Standard, TBS. Wao kazi yao ni kupitia nini? Ubora. Sasa huyu strongman ni mtu ambaye anahakikisha kuna kiwango cha ubora ambacho mtu hawezi kufikia. Kwa hiyo wanaweza wakakuruhusu katika omega, katika mwanzo, lakini wanahakikisha wanakuja kukufungia katika omega. Kwa hiyo alpha vitu vinaachiliwa, ila katika ubora, katika ubora. Kwa ndani yako natamani ubora, lakini huyu mtu mwenye nguvu anahakikisha anazuia ubora. Unawezaje ukachukua kitu kilicho bora, vitu vilivyo vizuri, pasipo kushughulika na mwenye nguvu? Kwa huyu mwenye nguvu kazi yake ni kulinda maslahi. Kwa ili wewe upate maslahi yako katika ubora, ni lazima huyu mwenye nguvu ashughulikiwe. Huyu mwenye nguvu backup yake kubwa ni bloodline. Kuna msemo tunasemaga damu zetu zime But damu zetu zimefanyaje? Yaani nyinyi katika ulimwengu wa kiroho yani sio damu kuendana. Sawa eh? Katika lugha ya kiroho wote mko kwenye mfumo mmoja wa maisha. Sio damu kufanyaje? Huyu strongman anahakikisha kuna wimbo wa ubora hauyarisi kwenye maisha ya mtu. Ndio maana huyu strongman anaweza karuhusu ukawa una idea ya biashara Ila kuanza hiyo biashara ni shida. I was praying for one brother. Alikuwa ni prayer partner wangu miaka hiyo. Tunapanda mlimani kuomba. Mko mkipanda juu anakwambia nasikia ndani nachemka sana mtumishi wa Mungu. Nasikia ndani nachemka sana. Naambia mtumishi unachemka nini? Roho Mtakatifu ananiambia majira yangu ya kuoa yamefika. Kwa tunaomba, tunamshukuru Mungu. Ananipa na sadaka. Na mimi namwambia kila la heri. Sasa kila akikutana na mrembo wanaishia kushare tu scriptures. Neno la sasa siku anayojipanga akazungumza na mrembo, anakuta kuna mwingine tayari ameshaenda kwa mrembo, ameshampa neno lilio jema. Yeye anatumia kitabu cha wimbo ulio bora, mwenzake anatumia nini? Shortcut story kwamba nakupenda, ninaenda kwa mchungaji na kuoa. Yeye anaanza na wimbo ulio. Kwa hiyo siku ambayo ana plani kwenda kuweka maneno mazuri, ndio siku anasikia Miriam anakaribia kuvalishwa pete ya uchumba. Kwa hiyo yule strong man wa kwao anamzuia kwenye kupush na kustart. Huyu strong man anahakikisha anamzuia mtu kwenye kuanza, kwa sababu anajua anapoanza akachukua kitu chenye ubora, maisha yake yatabadilika. Miaka mitatu sasa akamwambia hebu jifanyie analysis. Alipokuwa anaenda kutegemea afonorize, vitu vikakaa sawa. Siku hiyo amekubaliana sasa. Na kweli binti ni mrembo. Yeye alikuwa ni mfupi. Kwa hiyo alikuwa anapenda dada mweupe na mrefu. Kwa hiyo tunajua wiki hii tunaenda kupeleka nini? Mahali. Angalia strongman jinsi anavyoachia disappointment. Mara nyingi strongman akiwepo kwenye maisha ya mtu anahakikisha anaachilia disappointment. Anaachilia nini? Umetoka kuzungumza wenyewe mazungumzo yao mjini na nini na nini. Kwa ananipigia ananiambia bro, tayari vitu viko sawa. Jumamosi uwepo kwenye msafara. Kaambia hamna shida. Wakapita kupima afya. Wanapita kupima afya. Anakuta bi mrembo ameathirika. Can you see huyu strongman anavyo operate? Mahali ambako alifikiria atapata haueni. Kwa hiyo ananipigia ananiambia napeleka mahali hivi hivi. Na katika maisha hamna kazi ngumu kumshauri mtu kama kwenye mapenzi. Wewe shauri kote hapo naweka full stop. Mapenzi haya ni sawa kwenye ugomvi wa mtoto na mama au na wazazi. Hapo unatumia tu hekima. Na hivyo hivyo. Akajifungia a week. Nikamwambia hakuna kitakacho kubadilisha nini matokeo, labda Mungu amponye. Hakuoa. Strong man anapogundua kwenye area fulani, kwenye eneo fulani, anapogundua ukienda kununua kiwanja Mbezi utajenga pasipo shida yoyote, anahakikisha anaachilia diversion. Hauendi kununua kiwanja wapi? Mbezi. Unaenda kununua eneo ambalo unakuta kwenye hilo eneo kuna strongman ambaye anakaa katika hilo anga na anahakikisha Wanaopenda kunena kwa lugha karabababa hawajengi wakamaliza kwenye hilo eneo, sababu utawadisturb. Kuna siku nilitoa kiwanja Goba, nikaambiwa pale kuna mganga, nikasema nashukuru sana, bei ni nzuri, lakini sikurudi. Wakati mwingine unaangalia vurugu ulizonazo ni nyingi, alafu tena ukaongeze nyingine tena. Hiyo imani kwa kweli. Ni bora anikute kwenye hilo, lakini sio nikafanyaje? Yaani vurugu nilizonazo ni nyingi, yaani vurugu tu ambazo ziko nini? Yaani vurugu za kwenye hii kazi ninayoifanya, vurugu za asili ya kuzaliwa, si vurugu za nini, nikaziongezee tena. Yule mtu ananipigia, vipi mtumishi? Nikamwambia nashukuru kiwanja ni kizuri, kiko kwenye very prime area, lakini pale hapana. Strongman anahakikisha kile kilicho bora hakitokei kwenye maisha yako. Ndio maana kwenye Mathayo anasema ili uchukue ni lazima kwanza umteke mwenye nguvu. Ni lazima kwanza umuondoe mwenye nguvu. Kwa sababu huyu mwenye nguvu asipoondolewa, hata wale wengine wakiondoka, kuna siku watapata mlango. Ndio maana tutafika mahali tutaona hawa strongman wanatumia sana mlango wa usiku kuingia kwenye maisha ya watu. Leo ni utangulizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wanatumia disappointment, wanatumia hasira. Hivi hasira ndio kisilani vinaendana eh? Kwa sababu wao they have to make sure kuna ubora ambao haufiki. Our strongman kazi yao ni kuhakikisha mtu anapostpone vitu, anahailisha, anahailisha, anahailisha. Unajua kuna kitu ukikiailisha leo, kesho hautakuwa na nguvu ya kukifanya. Ni kuhakikisha wanahailisha vitu kwa sababu wao fear yao, hofu yao, ubora. Kwa hiyo Yesu anaposema inawezekana, inawezekana vipi ukachukua vitu pasipo kwanza kumteka mtu aliye na nguvu? Most of the people, watu wengi wengi wanafikiaga karibia na kushughulika na huyu strongman. Na wanapokaribia kushughulika na huyu mtu mwenye nguvu, kuna kitu aga kinageuzwa kwenye nafsi yako. Unaingia kwenye kitu kinachoitwa comfortable zone yako. Ukiangalia ulikuwa una struggle hela ya kula, hela ya kula ipo. Ulikuwa unaomba upate gari, gari ipo. Ulikuwa unaomba ujenge nyumba, nyumba umeanza kujenga. Ulikuwa na hivi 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 hivi. Kwani unaweza ukaona ya kwamba umefika, lakini Mungu kila akikuangalia anaona bado hujafika. Hawa wanahakikisha sio tu umeona wingu la baraka. Yaani hawa wanahakikisha wakati Mungu anafikiria kukutengenezea wingu, sio wingu lipo. Yaani Mungu anafikiria kukutengenezea wingu. Kwa anasema wakati nafikiria kumtengenezea wingu, wacha nimsaidie wasiwe na shida za hela za mafuta ya gari, michango ya kitchen party, bridal shower, nywele za shilingi 80,000 hapo, laki na nusu, elfu kingi, kuweka mabutu. Wakati huo vinatendeka, kuna hali ya kurelax inaachiliwa. Kwa hiyo wakati wewe umerelax, ulikuwa unaomba masaa mawili, strongman anahakikisha na kuminya, unaomba dakika 5. Ulikuwa una uwezo wa kuomba kibali cha kukesha, leo haukeshi tena huko mambo yako. Ulikuwa una uwezo wa kuwajibika kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo huyu anahakikisha na kuachilia mazingira ya kurelax. Ulikuwa na uwezo wa kufunga, Anahakikisha na kuachilia mazingira tulivu. Kwa anapokuachilia mazingira tulivu, maana yake kuna hatua zako katika ubora anakuwa amezizuia. Hakuna tatizo kubwa kama huyu strongman. Strongman alimtesa paka Daudi. Daudi akatembea juu ya dari, akasababisha kifo cha mume wa Bathsheba. Imagine Daudi alikuwa ni mfalme. Biblia inasema nalimuona Daudi mtumishi wangu angali mdogo, nikampaka mafuta, sio kumiminiwa, nikampaka mafuta. Lakini bado huyu strongman alihakikisha Daudi anamwaga damu nyingi. Daudi anataka kumjengea Mungu kanisa, hekalu. Mungu anamwambia mikono yako imemwaga damu, hautanijengea hekalu. Aliyezuia hatua za Daudi, pamoja tunamwona Daudi as a champion, lakini aliyezuia hatua za Daudi ni huyu strongman. Mwambie mwenzako unaelewa, lakini juu ya huyu strongman. Yesu anakaribia kuondoka duniani, anaenda kusali, kumwinulia Mungu ibada. Anasali alafu anamwambia Mungu, ikiwezekana, kama strongman alimfuata paka Yesu, akaweka mawazo ya kwamba ikiwezekana niepushe na hiki kikombe. Huyu alikuwa ni strongman. Lakini Yesu alitingishwa, alafu akarudi haraka akasema mapenzi yako yatimizwe. Whenever there is a strong man, vitu vyenye ubora kutokea ni kazi sana. Na majority, watu wengi tunapumbazwa hapa. Ulikuwa na struggle kulipa kodi ya miezi mitatu, Mungu anafikiria kutengenezea wingu, unaanza kulipa ya mwaka. Maandiko yanasema utawezaje kuteka yeye aliye vitu vizuri katika nyumba pasipo kushughulika na yeye mwenye nguvu? Huyo strongman anahakikisha anashughulika na mawazo. Anahakikisha anashughulika na mawazo. Unawezaje ukachukua vitu vizuri? Kwa mpaka hapo lazima uelewe Mungu wetu ni Mungu si wa quantity, ni Mungu wa quality. Mungu wetu anapenda ubora. Sema ubora. Sema ubora. Sema ubora. Sema ubora. Huyu strongman unafika wakati wako mzuri, ndipo usiku anakuletea ndoto ya lijoka. That is a strong man. Anahakikisha unaota halafu unasahau. That is a strong man. Anahakikisha aliyekuwa anakuona wewe mtu wake wa karibu, siku zote tu anakuwa anapata bad feedback, taarifa mbaya juu yako. That is strong man. Nilikuwa namwambia mtu mmoja ofisini. Sasa alipofunguka vitu vyake vikaenda, akaniambia, unajua mtumishi, siku moja nilikuwa namtumia mtu, nikamtumia mtu link kwamba nimeombewa, ninaenda kukusali. Akamwambia, sio jamaa anatembea kwa kudunda, eti mimi natembea kwa kudunda, binadamu nyinyi. Yule ni mpigaji, eti mimi mpigaji wa hela, si ningekuwa nishafungua sakosi yangu ya kukopesha. Ili umuone unatoa 200,000. Sasa mimi kama kwa siku Jumatatu nimeona watu 35 hapa. 35 mara 200,000 ni shilingi ngapi hizo? Shilingi ngapi?
Kuna mtu hapa nyanyuka kama nishakuja kwangu kutoza kiingilio na Mungu anitandike sasa hivi nife, niondoke katika hii dunia. I never do that. I have the anointing, so if you wanna do it, I can do it. Sawa, eh? Lakini si makubaliano yalinipa hii ajira. Sasa akaniambia, nikashangaa, tunakuja kwako, tunapanga foleni, lakini you don't ask for anything. Na wakati namuombea, zile sakasi zinaendelea. Strongman akasema, tulihakikisha anapewa mtazamo tofauti ili asije. Tulihakikisha anapewa mtazamo ili kusiku aliyofunguliwa vitu vyake vikaenda, ndio akaja baada kama miezi 7 ananipa hii story. Sasa kama kila kichwa la Grace, kila kichwa 200,000. Mimi kuna kipindi hapa nilikuwa naona watu 60 kwa siku. 60 per day. Naingia reality saa 2 asubuhi, natoka mpaka saa 3, mpaka saa 4 za usiku. Saa 60 mara 200,000, milioni ngapi hizo? Milioni 7. IST used inapata kwa siku. Kwa hiyo huyu strongman unaweza ukaenda kwenye interview. Strongman akahakikisha badala utamke mshahara bora, ukajiunderestimate, ukatamka mshahara mdogo. Alafu siku unaingia kazini unakuja kugundua kuna watu ambao wana title ndogo kuliko wewe, mishahara yao mikubwa. Strongman kazi yake ni kuondoa vilivyo bora kwenye maisha ya mtu. Strongman anaweza akahakikisha katika pressure ulionayo ya kufanya jambo, hata anakutengenezea mtu ambaye ni feki, kwa sababu kazi yake ni kuhakikisha vilivyo bora havichukuliwi. Sasa kuna hili kundi linaitwaga la common strongholds. Katika hawa strongman kuna kundi linaloitwa common strong. Nisomee Mathayo 21. Nisomee mstari wa 33.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 21 mstari wa 33. Sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri.
Endelea mpaka 38. No, mpaka 39.
Mstari wa 34. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu wakampiga, na huyu wakamuua, na huyu wakampiga kwa mawe. Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatenda vile vile. Mwishowe akamtuma mwanaye kwao, akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue, tuutwae urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua.
Amen. Sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba. Kulikuwa kuna mtu mwenye, kumbuka, hauwezi kuteka vitu vilivyoko wapi mpaka umuondoe aliye na nguvu. Naye alipanda shamba la mizabibu. Tunapozungumza shamba la mizabibu, alifanana na shamba la miembe. Gharama za tunda la mzabibu bei yake ni tofauti na unavyonunua chungwa. Kwa sababu hauwezi kuyakuta kila mahali. Kwa Biblia inasema aliweka shamba la mzabibu, maana yake aliweka kitu kilicho bora. Kwa hiyo kwa kuwa aliweka kitu kilicho bora, alihakikisha anaweka na ukuta.
Akalizungushia ugo, akalizungushia uzio, akachimba shimo la shinikizo ndani yake. Ili shimo la shinikizo, maana yake alihakikisha anatengeneza paka production area. Ili shimo la shinikizo, shinikizo ni kifaa ambacho kinatumika kukamua matunda ya mzabibu. Kwa hiyo alihakikisha katika hilo eneo anaweka vitu vyenye quality. Alihakikisha katika shamba lake wanapovuna mizabibu yote inapelekwa kwenye kiwanda kwa ajili ya hatua ya uzalishaji. Kwa hiyo katika hilo eneo la hilo nyumba aliwekeza vitu vingi vya thamani. Na maandiko yanasema akajenga mnara. Kwa hiyo kipindi kile walikuwa wakiweka mashamba ya mizabibu, wanahakikisha wanajenga mnara mrefu sana kwa ajili ya kuhakikisha vitu vyote vilivyoko kwenye shamba la mzabibu vinakuwa under proper control, vinakuwa katika usimamizi ulio sahihi, usimamizi ulionyoka. Akapangisha wakulima, akasafiri. Akapangisha wakulima wakasafiri. Unaweza ukaona investment aliyoifanya hapo. Kanunua eneo, kajenga nyumba, kazungushia, akahakikisha anatengeneza na production area, kwamba akishamaliza kutengeneza hahitaji tena atoke aende akazalishe. Kwa yeye atahusika na kulima na atahusika na kuhakikisha mavuno yanafanyika. Lakini akapangisha. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, maana yake alipokuwa anaelekea kwenye mavuno, akawatumwa watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka akapangisha. Maandiko yanasema wakulima wakaenda. Ni kundi la kwanza, watumwa wakaenda kwa wale wakulima. Wale wakulima wakawakamata watumwa. Huyu wakampiga na huyu wakamua na huyu wakampiga kwa mawe. Wao wamepanga shamba sio la kwao, lakini wakahakikisha mjumbe aliyetumwa anatandikwa, wakamuua. Akawatuma tena watumwa wengine kuliko wa kwanza, wakawatenda vile vile. Mwishowe akamtuma mwanae kwao akisema, watamstawi mwanangu, watamstawi. Lakini wale wakulima walipomuona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue tuutwae urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mzabibu, wakamuua. Wakamkamata, wakamtupa. Ukiangalia hao wengine hawakutupwa nje ya shamba la mzabibu, akauawa. Ameweka investment kubwa, ameweka shamba vizuri, akaacha wapangaji. Wapangaji wanakuja kuletewa taarifa, mwenye eneo anataka matunda, anataka mavuno. Wakati wameachiwa shamba, hapakuwa na any challenge, hapakuwa na changamoto yoyote. Wakati shamba linaelekea katika kuona matunda, wanakaribia kuvuna, anaamua kutuma watumwa wake, wafanyakazi wake. Wafanyakazi wanaenda, wanauawa.
Lakini anapoenda mtoto wake, kwa nini mtoto wake wampige, wamtupe nje? Biblia inasema walipomuona mtoto wakasemezana, wakapeana taarifa ya kwamba huyu ndiyo mrithi. Kwa hiyo kama huyu ndiyo mrithi, ili sisi tuteke vyenye nguvu vilivyoko ndani ya ili shamba, ni lazima tumuue mwenye nguvu. Na ili tuhakikishe tumemuua mwenye nguvu, ni lazima tumtoe ndani ya hii nyumba. Tunapomtoa ndani ya hii nyumba, maana yake huyu anayepaswa kurithi, baba yake atakapomkuta yuko nje, maana yake baba yake hatakuwa na nguvu tena ya kuja kwenye hii nyumba. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa nini mtoto wa mwenye eneo hawakumwogopa? Hawa walioachiwa eneo walichokuwa wanataka ni kuendelea kucontrol ili eneo. Hawawezi kufurahia vilivyoko ndani ya hiyo nyumba. Hawawezi wakafurahia, ili wawe na uhakika ya kwamba hilo eneo litakuwa ni la kwao. Wataendelea kulifurahia na matunda watayavuna pasipo shaka. Ni lazima yule mwenye nguvu ambaye ni mtoto wa mwenye eneo anapokuja wamuue, wamtupe nje. Ndio maana nilikwambia hizi strongman ni vitu ambavyo ukitaka kuchukua chochote chenye heri, chochote chenye baraka, chochote kilicho heri, ni lazima utumie kanuni waliotumia hawa wapangaji. Pamoja wao hawakuwa na haki, lakini mpaka yule mwenye eneo alipomtuma mtoto wake aende, maana wake wakaelewa huyu mtoto ni mrithi, ili si tuchukue hiki kizuri, ni lazima tumnyofoe. Ndio nilikwambia hawa strongman waga wanahakikisha urithi ulio mzuri haufanikiwi kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hem, jadili na mwenzako hapo. Leo ni introduction, jadili na mwenzako. Jadili na mwenzako. Jadili tu na mwenzako. Jadili tu na mwenzako. Kuna kipengele nataka nikiguse nitawavuruga. Kwa nataka tuishie hapa hapa tu leo. Jadili tu na mwenzako. Karabashandarabasandaya. Ikoroboza yandarabashandaraba. Jadili na mwenzako. Ngoja niwape mfano wangu labda mtaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya strong man alivyoninyanyasa. So alivyonifanyaje? Nilinunua eneo langu la kwanza. Wenzangu wananunua black belt, mimi najinyima tu. Najinyima tu. Nilivyonunua, I was very happy. Lakini kumbe aliyeniuzia lile eneo amenipiga. Kwa hiyo mimi naenda kwenye eneo langu pale natembea tembea na nini. Mambo yasikia nyumba ya saba tu. Kumbe nimepigwa lile eneo.
Haya, wazungu wanasema let it. Nikapata linki ya eneo lingine tena. Kwa ile eneo lingine nilipolipata, nilikuwa nasafiri naenda masomoni, kwa masomo haya ya masuala ya huduma nje. Kwa hiyo naondoka najua kwamba kila kitu kiko sawa. Niko nje na chat na mtu wa ardhi. Najua kila kitu kiko sawa. Ninarudi naambiwa hili eneo hapa. Nakumbuka lilikuwa Kibada, kwamba ni umepi. Nikasema sasa hapa ninafanyaje? Nikaingia kwenye maombi. Maombi na sadaka. Usiku nikaamka asubuhi nikaenda Wizara ya Ardhi. Nikaenda kwa katibu mkuu wa ardhi wa kipindi hicho. Niliangua kilio. Niliangua nini? Katibu akasema subiri, subiri, subiri. Akampigia kamishna wa ardhi wa mkoa wa Dar es Salaam kipindi hicho. Akaja. Katibu akamwambia njoo na ramani, njoo, njoo na ramani, njoo na ramani. Akaja na nini? Na ramani. Ukawekwa mkeka hapo wa Kigamboni. Sawa. Akamwambia katika hivi viwanja ninaomba hapewe kiwanja ambacho atalipa tu kodi ya serikali tu. Nikapata kiwanja nilichopigwa kilikuwa cha square mita 1050. Nikapata cha square mita 1700. Siku hiyo hiyo nikapelekwa kwenye ofisi anayetype hati. Siku hiyo hiyo nikapata title deed. Kwa hiyo nikatoka nikashuka chini kwa wale jamaa waliohusika kwenye kunipiga. Kwenye ofisi yao pale nikawasalimia, how are you? Nikamwambia jamani, nashukuru nimefanikisha. Lakini nilipopigwa tena, yani unapigwa, nilipigwa nikapelekwa kwenye kiwanja cha waziri. Sasa mimi nina ubavu sana waziri. Waziri ana title, ana dokumenti zote, mimi ninasubiria za kwangu kila siku, jamaa ananiambia subiri subiri. Nimeenda paka nimerudi. Nikasema shida iko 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 kwangu. Na nilikuwa mtumishi, sio kama sikuwa mtumishi, nilikuwa nani? Nilikuwa mtumishi. Watu wanafunguliwa, ila kwenye ya kwangu, kwenye kumiliki ardhi, mwenye nguvu alinishughulikia. Lakini niliposhughulika naye, nikaenda ardhi, nikaangua kilio cha ujasiri. Unajua kuna kilio cha huzuni na kilio cha yani unaongea, yani wewe kawaida Kiingereza maneno unayatafuta, lakini unaenda hapo kwa unanifahamu sana, unaelewa niko kwenye mudi gani. Unaenda hapo maneno ya Kiingereza yanashuka tu, yanashuka tu, yanashuka tu, yanashuka tu, yanashuka tu, yanashuka tu, yanateremka tu, yanateremka. Nikapata the same day kiwanja, the same day title deed. Lakini kama nisingeshughulika na strong man, nikabaki tu kulia ndee, ningepelekwa kingine tena, ningefanyaje? Ningenyoshwa. Labda mfano mwingine, ilikuwa kila nikinunua mashati mazuri ambayo unayavaa kwa ajili ya kazi, unajua hii nikienda kuhubiri kijijini hili halifai, ila hili nikialikwa kama Mbezi Beach, Ubungo, wapi, nalitinga. Nikinyosha naunguza. Nafanyaje? Unaweza kuona ni kitu cha kawaida, lakini strong man anavyo operate. Nakaribisha maswali. Karibuni maswali. Sasa uulize swali lenye afya na usitoke nje ya topic. Tunashughulika na nani? Tunashughulika na nani? Maswali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba kwanza msinishangae. Tunaongelea habari ya mwenye nguvu. Somo ndivyo linavyoenda. Lakini kwa mimi kama mimi Najua tunaye adui mkuu ambaye ni shetani. Lakini strongman mpaka sasa yuko kwenye bracket. Nimekuwa nikijiuliza hapa, na hata jirani yangu nimemuuliza hapa.
Ni nani?
Natamani kujua strongman nani huyu?
Ndio maana nikasema leo ni utangulizi.
Yako mambo ya kwamba ni familia sio, lakini bado hajawa wazi. Natamani tumjue strongman nani huyo.
Hebu nisomee Wakorinto wa pili 14. Swali lako limeishia hapo eh? Ah, sawa. Hebu soma hiyo.
Kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 4. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kuangusha ngome.
Haya, alafu nisomee ile ina describe juu ya falme wa anga, falme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Swali lingine ni combine nijibu yote. Kule ndio tutasomea baadaye. Kule.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru mtumishi kwa somo zuri, lakini mimi na jirani yangu hapa ulipochukua muda wa kudiscuss, tukawa tunaulizana hivi, ni kweli strong man, mimi kwa upande wangu nimeelewa, lakini sasa tunajiuliza, kumbuka mimi naitwa Mary Elias Ayo. Ayo ni ukoo mkubwa na una familia nyingi. Sasa huyu strong man ni wa kwenye ukoo au ni wa kila familia?
Sasa wakati wa maombi ndio tutajua kwako na kwenye ukoo au wa wapi. Au ulisoma shule ukafika mahali. Mfano kuna watu wengine ulikuwa uko very smart shuleni. Very smart. Sawa eh? Very, very smart. Si ndio? Yaani akili iko vizuri, si ndio? Kwa hiyo ukakuta katika lile eneo lina uwezo wa kutoa strongman. Akapata tu walali wowote, akachukua akili yako. Ndio tunajua huyu alikuwa na akili, imekuwaje maisha yamemshinda? Ndio kwa point eh? Ndio maana nikasema our strongman wana operate kupitia vitu mbalimbali au maeneo tofauti. Ndio maana nikasema kuna eneo unaweza kwenda, nikakupa mfano, nilienda kwenye kiwanja nikakiacha. Sawa eh? Si ningesema na mabomu ninayo, si damu ya Yesu ninayo, sikuomba najua, ningefanyaje? Lakini na haja gani tena ya kuongeza vurugu ndani ya vurugu? Sawa eh? Kwa hiyo hawa strongman wanaweza wakawa wameachiliwa kupitia ulikotokea. Na ndio mpaka hapo eh? Tujiulize sasa, wale watumwa waliokuwa wanaenda wanauawa walikuwa wanakosa gani? Lakini angalia alipokuja mwenye damu ya mwenye shamba akauawa, akatupwa nje. Lakini wakatumia neno ya kwamba huyu ana urithi. Sawa? Sawa, swali lako nimelijibu hapo. Yaani unatokea ukoo wa kina Ayo. Sawa eh? Kutokea katika ukoo wa kina Ayo utakuta kuna strong man, mtu mwenye nguvu aliyepewa tu kushikilia watoto wa kike. Wale watoto wa kike ambao siku labda wakiwa na uchumi mzuri kuna kitu kitabadilika. Utakuta wanashikilia tu, wanaruhusu watu wasome, wawe paka na madigrii ya kutosha, lakini maisha yao hayana ubora. Tunaona mpaka hapo? Tunaona mpaka hapo? Sasa swali lako bwana mkubwa, Biblia tunasema ya kwamba kushindana kwetu si juu ya damu na sio, lakini kuna zile, ndio maana nilikwambia kuna kundi linaloitwa common stronghold. Sawa? Ambako hapa utakuta katika jeshi la mapepo wabaya kuna jitu moja lenye nguvu. Unakuta katika falme na mamlaka utakuta kuna kitu limoja lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Swali lingine, karibu mama. Si niliwaambia akiuliza mmoja milango ina, hakikisha unauliza upate knowledge. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mama. Au mama hapa, tupe mama kipaumbele. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ina maana unaweza kuwa unapigwa vita na strongholds za aina nyingi.
Mtu huyo huyo mmoja.
Inawezekana kabisa. Unajua mama, ufalme wa giza ni tofauti na sisi. Sawa eh? Sisi hapa wote tunaimba karaba shandara masanda kanisani, kwa jina la Bwana mpe mkono jirani yako zambula moyo, si ndio? Alafu tukatoka nje nikasema yule mama naye hata poda akashindwa kupaka. Sawa eh? Unanielewa eh? Lakini wao anaweza akawepo, sawa? Anaweza akawepo hata aina saba ya waganga katika mwili wa mwili, katika nafsi ya mtu huyu. Mtu huyu na wasigombane. Jumatatu nilikuwa namwombea mtu. Wakati namwombea, ndani yangu tu nikasema, wewe ulienda kumkabidhi kwa mganga. Yeye kwa sababu ana ukuu, sawa? She's a mighty. Yani Mungu amemtengenezea ukuu ndani yake. Kwa alipozaliwa, sawa eh? Wazazi wake walikufa premature death kwa HIV. Kwa hiyo yeye alipozaliwa, bibi alimchukua akaenda kumweka rehani, kumkabidhi kwa strongman. Sawa ndugu. Alipokabidhiwa kwa strongman, anakutana na shoga yake. Shoga yake anagundua uwezo alionao huyu. Shoga yake na yeye anaenda kwa mganga, naye anachukua uwezo alionao huyu. Kwa hiyo shoga anaolewa, huyu hajaolewa. Shoga paka anapandishwa vyeo, huyu hata kazi ya kuajiliwa hana. Kwa sababu hawa strongman ni kuhakikisha. Strongman hawahangaikagi na watu ambao hawana faida. Kwa nini? They always wanashughulika. Ndio maana hata kwenye ajira unakuta wewe una uwezo mkubwa sana. Ukikaa na bosi wako akikutengeneza na maneno hivi, unajiona hakuna the best worker kama wewe. Lakini when it comes to reality, inapofika masuala ya wewe, maslahi yako hayakumbuki wala hayatendei kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukawa ni mtu mmoja, lakini kuna mfumo wa kichawi unakutesa, kuna mfumo wa kiganga unakutesa, kuna mfumo wa mizimu unakutesa. Ndio maana mtu mmoja huyo huyo anaweza akawa anakuja kwenye maombi, tunapiga malango, yumo, tunahama, tunaambia strongman yumo. Usimcheke, usimdharau, kwa sababu inategemea na aina ya zile stronghold, yale mavitu makubwa yaliyomkamata. Tunaelewana ndugu mpaka hapo? Swali lingine. Mama, umeelewa eh? Haya. Twende.
Shalom.
Jamani, wiki ijayo nikija dakika 15 za mwanzo na kuuliza wiki iliyopita tumejifunza nini. Nataka tufanyie kazi hivi vitu. Ukiona hivi kwa sababu najua ni magumu na yana resistance, kwa lazima tuyaelewe kwenye ufahamu. Tukielewa kwenye ufahamu, inapokuja saa ya kuomba ni kwa ni kazi.
Nashukuru Mungu Dad John amefunua kitu kimoja hapa baada ya yule dada kutaja jina lake la ukoo. Mimi naitwa Queen Ayo.
Queen Ayo.
Yeah, naitwa Queen Ayo.
Unajua Meru eh?
Ndio. Changamoto uliyosema kwamba upande wa Ayo watoto wa kike wanashughulikiwa vizuri sana. Kweli una mwanga fulani, lakini ule mwanga hautakaa ufunuke. Unaweza ukapata nguvu ya kumshawishi mtu na kumshauri mtu kufanya jambo zuri, lakini sio kwa upande wako. Lakini mimi swali langu liko hapa. Kwani wakati unashughulikiwa na kwa hayo, upande wangu mwingine ni wa kwa Kitomari. Kwa nini upande mwingine haunishughulikii na wakati kuna tatizo?
Sasa hapo inategemea upande upi wenye nguvu. Sawa eh? Kuna mtu mmoja alikuwa anamwombea ofisini tena. Yeye Ndo babake kuongea tu, yani bla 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 wako vizuri, lakini baba yake kwenye biashara, mhasibu mkuu ni mke wake. Sawa eh? Kwa hiyo huyu mke wake kwao, sawa, kuna ukuu katika financial multiplication, ongezeko la uchumi. Kama vile ambavyo kuna wengine hapa hata ukipata hela unaogopa kumwambia mme wako kwa sababu ndo zitaisha zote. Kama vile kuna wengine hapa ukipata hela hutaki hata rafiki zako wajue kwa sababu ndipo watakuja kuambia tuna shida fulani. Sasa wakati namwombea mtoto wake, mtoto wake na yeye ni mfanyabiashara, na yeye anafanya vizuri biashara, lakini vita haziishi kwake kwenye nini? Biashara. Wakati namwombea, Roho Mtakatifu akaniambia ombea tumbo la mama yake, kwa sababu dada wa nani? Wa mama yake ali-attack tumbo la mama yake, kwa sababu mama yake ana ukuu uliobeba vitu vyenye ubora. Kwa ili amwataki huyu sasa, angalia jinsi ilivyo. Ili amwataki dada yake mdogo wake, yeye akaenda kwa mganga. Kwa hiyo alichokibeba kwa mganga, alibeba stronghold. Sawa. Lakini hili kifanikiwe ni kwa sababu pia hawa hawa kwao upande wa mama yake walikabidhiwa kwa strongman. Unaelewa mfumo? Eh? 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 Jamani, mbinguni hatuendi kesho. Kwa kuna vitu ili tuvuke lazima tushughulike navyo. Kama unataka kwenda mbinguni kwa heri, lakini kama unataka ukae muda mrefu. Swali lingine. Kule nyuma. Kwa wiki ijayo tutaingia kwenye kipengele fulani ambacho tutaenda tukakitest na maombi kidogo. Amen. Ukisikia maombi. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Lakini nilikuwa na swali moja kwa mtumishi hapo.
Naam.
Tumefundishwa habari ya strongman. Kuna wakati inatokea kwenye familia watu wana struggle sana kwenye mtu fulani anakuwa anawatesa, lakini inaondoka sasa kwenye ulimwengu wa roho mpaka inatokea kwenye ulimwengu wa kimwili. Kwa mfano iliwahi kutokea scenario moja kwenye familia moja jirani kwetu pale. Binti mmoja alikuwa anachumbiwa. Katika ule uchumba uliokuwa unafanyika, aliyekuja kupokea zile soda zinazokuja, wakasema amepokea yule mzee, huyo dada hawezi kuolewa kwa harusi, na tarehe ya harusi ilikuwa ishapangwa. Na kweli baada ya wiki mbili tukasikia tarehe imeahirishwa.
Hebu ngoja kwanza. Wakasema apokee mzee.
Kuna mzee mmoja alikuja kupokea.
Ni mzee wa familia au?
Kama unavyojua familia inakuwa na kiongozi kwenye ile familia. Kwa hiyo mahari inavyokuja kutolewa, kuna mzee anakuwa anaenda kupokea ile mahari. Sasa alipopokea mtu fulani, watu wa majirani tu wakasema, amepokea mzee fulani. Hapo hamna harusi tena. Na kweli baada ya wiki mbili harusi ikawa imepotea. Na baadhi ya vitu vinavyotokea katika ulimwengu wa roho, watu wanasema, kama sio fulani. Yaani wanakuwa na muhisi, lakini kwenye physical kuna vitu vinaonekana. How can he fight with that person ambaye kwenye ulimwengu wa roho ana operate, lakini kwenye ulimwengu wa mwili pia ana operate.
Umeelewa swali lake? Uzuri wa swali lake pia na maelezo ambayo pia nafanya ndio uzidi kuelewa anachokifundisha. Sawa eh? Sawa eh? Sawa. Siku zote strongman waga anashika remote control. Na akiona kitu hakina maslahi kwake, lazima akivuruge. Ndio maana kama ulishawahi kuchumbiwa, mama mkwe akakukataa au familia ikakukataa, unatakiwa unywe, yaani unatakiwa ukitoka hapo unywe koka baridi. Kwa sababu kuna kukataliwa kwa aina mbili. Kuna kukataliwa kwa sababu wameona nuru iliyoko kwako, they cannot handle it. Kwamba kilichopo mwangaza ulioko kwako utafanyaje? Ndio maana zamani kabla ya mambo haya ya demokrasia kuwa kubwa kwenye kuoa, unaenda unaambiwa nyumba ile usioe, Nyumba ile usifanyaje? Nyumba ile. Ndio maana hata kuna baadhi ya race duniani hawaruhusu waoe race nyingine. Si ndio? Hawaruhusu waoe watu wa rangi nyingine. Kwa hiyo hawa strongman wanashika remote control. Ndio maana umeona hapo hilo jambo wameliahirisha. Ndio maana nikwambia hawa wana tabia sana, wanajifunua sana kwenye vitu kuhairishwa, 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 hairishwa. Kwa hiyo sasa ananiuliza unapambana vipi? Ndio tunaenda huko. Sawa ndugu yangu eh? Lakini paka hapo umeelewa kwamba huyu anafanyaje? Sasa shida yetu sisi tunapendaga vurugu ya kumngoa. Si ndio? Kwamba uende kama kwenye hilo eneo unasema haya, katika hili eneo you strong man I kill you. Na atakwambia ngoja nikuoneshe sasa. Hapo mbinu za kivita jamani. Watu wengi wamepambana vita nyingi ambazo wamekosea kanuni zimewaumiza sana. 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 Nakuonesha kanuni ya kutoka nayo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka swali lingine, mawili ya mwisho. Karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Mimi nilikuwa na swali moja. Katika Biblia kuna mstari unaosema ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Sasa hawa ma strongman wa huku inakuwaje kuwaje formula zao hizo? Na tumeambiwa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, ina maana wao wanakuwa wanashinda tu au sijui.
Wanatekwa na wenye?
Yaani
Maandiko yanasema toka kipindi cha Yohana ufalme wa Mungu umetekwa na watu wenye ndo sasa ndo kama hivyo, usipokuwa huna nguvu strongman anakutandika. Sawa. Sasa sisi unajua unaweza ukawa na nguvu za Mungu lakini ukawa huwezi kuzi exercise. Unaweza ukawa na nguvu za Mungu usiweze kufanyaje? Sio, si ndio? Kwa unakuta yule strongman yeye kazi yake ni kuhakikisha watu hawavuki miaka mingapi? 40. Na wewe umeokoka umesema ya kale yamepita, tazama yamekuwa. Kwa hiyo ukisikia watu wanaeleza vitu kama hivi unaona kwamba hawa na wenyewe bana mambo ya agano la kale. Hapa ninakusomea kitu cha agano, si ndio? Kwa hiyo usipokuwa na maarifa na uka exercise nguvu iliyoko ndani yako kwenye kushughulika nayo, yeye anashughulika na wewe. Ndio maana nimekuonesha Daudi. Sawa eh? Wewe unafikiria kama Daudi angeweza kujenga hekalu la Mungu ingekuwaje? Nimewafundisha Jumapili kadhaa. Sauli, sawa eh? Alikuwa ni mtu mwenye nguvu, mzuri, alibeba kusudi, anapewa ufalme. Lakini yule strongman akahakikisha anapotaka kuvuka mpaka anamharibia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nilishapaga mfano rafiki yangu mmoja. Kwao walikuwa hawaruhusiwi kuoa. Kwa ameenda kwenye mahali alisahau hata jina lake. Ni mtu ana postgraduate na ana masters mbili. Alisahau paka nini? Nimekuelezea paka mfano nani hapa? Sauli. Kilichomtesa Sauli ni strongman. Mwenye nguvu alikuja kutokea mwishoni. Ukiangalia Sauli alivyopakwa, alivyomwagiwa tu mafuta, alienda vita ilitokea, akawapigania Israeli wakashinda. Kwenye pale tu kuvuka ule mpaka, strongman anatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swali lingine, maswali ni mazuri haya, si anatupa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Swali lingine. Na kama uko online una swali, type pale. Watu wa media walichukua hilo swali, watatuletea.
Mimi nilikuwa na swali, nilikuwa nawaza kwa mfano kwa watu ambao bado wanapanga.
Anapanga nyumba.
Ehe. Labda tuseme labda baba mwenye nyumba wa kaya hiyo labda ana strongman ambaye anasababisha kwamba wapangaji labda wa nyumba hiyo labda kuna vitu vinawapata. Kwa hiyo nikawa nawaza wewe kama mpangaji, hiyo vita ni yako kupambana na huyo strongman au umwachie tu baba mwenye nyumba apambane na hali yake?
Yaani wewe umepanga kwenye nyumba, si ndio?
Ndio.
Na huyo strongman anakuathiri wewe.
Ndio.
Anakuathiri yani?
Tuseme labda si mambo ya kiuchumi, mambo ya nini?
Sasa, okay. Ngoja nape, okay. Unajua unaweza ukakaa kwenye eneo na wewe ukawa hauna kosa. Lakini kama yule aliye mkuu katika ile eneo akiwa amekosea, baraka zikafunga. Ibrahimu kuna mji alienda, alipofika akasema Sara ni nani? Dada yake, sio mke wake. Yule mfalme akampenda nani? Sara. Maandiko yanasema Mungu akafunga vitu vyote vya baraka katika ile nini? Maana yake paka aliyekuwa anafungua mlango, aliyekuwa anampishi, aliyekuwa anafanya chochote chini ya ule utawala katika ile nyumba ya yule mfalme, wote vitu vyao vilifanyaje? Kwa sababu ya mtu mwenye nguvu alimkosea nani? Mungu, kwa kumchukua mke wa nani? Wa Ibrahim. Kwa hiyo kwenye nyumba za kupanga napo kuna formula yake ya kuishi. Una maombi mazito, njoo madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nyumba yoyote ambayo si ya kwako kuna miiko yake. Ni safiri na rafiki yangu tumeenda China. Yeye kafika kaanza kukemea miungu hotelini. Wewe hotelini tunaingia kuna miungu. Mimi zake nilifika tu nikamwambia Baba asante. Kufika kwangu China ni ushuhuda tosha. Umenikumbuka Yehova, amenileta wapi? China. Mungu, kwa siku nitakazokaa hapa nilinde. Nilinde. Sikuanza sijui nakemea hiki. Bwana Yesu asifiwe. Sikukemea. Nilipambana na vurugu zilizonipeleka kule. Yeye akaanza sasa. Nikamwambia ndugu yangu hatuishigi hivyo. Ndio maana si kila nyumba tu unaenda ugeni unalala. Kwa sababu kama kuna mtu aliye mkuu katika hilo eneo, na hiki Jumapili nitakielezea sana. Ndio maana kuna nyumba nyingine ukiingia kwenye mlango pale unakuta kuna picha fulani hivi la mnyama. Kuna siku mimi na askofu hapo. Uko wapi mdogo wangu? Nikamwambia niko sehemu fulani. Zamani sana lakini. Zamani sana sana. Tukaenda Golden Fork kipindi hiko iko pale makumbusho. Zamani sana. Bwana akaniambia kuna issue moja mtwende. Tukaenda. Tumefika. Tukaandikia tu message tukasema shughuli ya hii nyumba hapa ni ngumu. Kama nataka kufunguliwa tuambie waje. Tukaenda jamani, tukawashauri tukaondoka. Sio kwamba upako wa kuomba tulikuwa hatuna. Ndio maana mnapenda kuombea ombea watu, kwenda kwenye manyumba ya watu, kuweni makini kidogo. Tujui tuna maombi ya mkesha. Leo tunaenda kwa rafiki yetu kuomba. Kwani makanisa kwa ajili ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokaa kwenye nyumba ya kupanga, kwanza sio kwako, wewe ni mpangaji. Sawa? Lakini chochote kibaya, na kama kuna strongman aliyewekwa pale wa giza, kuwa na uhakika utakaushwa. Ndio maana kuna baadhi ya nyumba mtu akienda kupanga haamagi wala hafikiri kununua kiwanja wala hafikiri kujenga. Lakini ukienda kwa mtu aliye mwema utakaa kila siku atakwambia, lakini hakikisha naona unanunua kiwanja, unajenga, unahamia kwako. Unashangaa kila anayekaa kwenye ile nyumba paka anahama ameolewa, paka anahama asipohama kwa kuolewa anahama kwa kufanyaje? Kwa kuoa. Na unashangaa hiyo nyumba mtu akitoka masaa sio mengi watu wanafanyaje? Wanaingia. Okay, ni sawa wewe umeajiriwa na kampuni binafsi. Umeajiriwa kwenye kampuni?
Unafika unasema haya malango ya hii kampuni, inueni vichwa. We kampuni ya kwako, we shareholder. Kampuni ni ya watu, si ndio? Ndio maana wana memorandum. Ni ya watu. Wewe umeenda na Mungu wako. Yamkini wewe ni Yusufu, ni nani yule Musa. Mungu ametaka tu kwa muda upate mshekeli kata maneno ukiwa kwenye hiyo kwa Farao. Na wakati wa kuondoka ukifika utafanyaje? Unaanza kila siku malango katika hii ofisi. Wewe ondoa zile nguvu zisikupe wewe madhara. Kaa pale, pokea mshahara wako, maisha yaende, na wakati wa Mungu ukifika unaondoka. Asante kupambana na mechi za hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu mmoja akaniambia, baba huyu ninamfyeka. Nikamwambia huyu ukimfyeka haumalizi. Utaumwa, utaondoka kwenye hiyo ofisi. Nikamwambia kwa sababu huyu mwenye kampuni mwenyewe anamtegemea huyu. Yaani huyu star yake ndio anaendesha kampuni. Ndio maana anaiba, anafanya nini mwenye kampuni hata amshughulikii. Sasa wewe shughulika naye. Sheria, nikamwambia sheria ipo. Lakini kuna mahali Mungu anakuweka in transit. Unajua ukikaa mahali uko in transit, soma upepo wa kiroho ukoje, kwa sababu wewe ni mpitaji hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaenda kwenu Kyela, basi inaishia Mbeya. Alafu ufike Mbeya tena uanze kufunga, nafunga eneo la Mbeya, ndio unapoishia hapo wewe. Swali lingine la mwisho.
Swali la kwanza, umesema kwamba strong man kawaida yake ni vyenye ubora.
Anazuia vitu vilivyo
Je, mwanadamu anapofanya kitu kwenye maisha yake, majibu yakaja negative, kwa hiyo ni strong man ameplay part au kuna kitu kingine? Swali la pili, ikitokea labda mtu anaenda kwenye mkutano wa Injili akapata emergency, hajaenda tena, huyo ni strong man au la?
Kamwailisha asiende.
Na kama ni hivyo, kama ni strong man, mara kumbe ile ndege alikuwa anaenda nayo kwenye mkutano ikapata ajali, sasa hapo ni strong man au ni Mungu?
Umesikia maswali mazuri hayo kabisa. Anasema unaenda kwenye mkutano wa Injili Inaonekana wewe unapenda sana Injili. Alafu ndege kafanyaje? Huyo mtu akafa, si ndio? Hata ndege ikipata ajali unailisha au ndio? Okay. Manake swali lake moja kwamba vitu vya kuahirishwa, je, ni strong man? Ukiomba vitu vikija negative, je, ni strong man? Mpaka mwisho nikimaliza hii series utanielewa. Sawa eh? Inakuwaje kama una strong man pande zote za mama na baba? Wote wana vifungo tofauti. Huwa wanafanya kazi pamoja ama? Let me tell you something. Sawa. Baba zetu au wazazi wetu karibia wote walipokuwa wanaoana, kuna vitu sumaku vilikuwa vinavutana. And it is biblical. Sawa eh? Yohana Mbatizaji baba yake alikuwa ni kuhani, si ndio? Tena apandaye madhabahuni kwa ajili ya sadaka za maondoleo ya dhambi, kwa ajili ya kumwinulia Mungu ibada. Mama yake Elizabeth alikuwa anatokea familia ya kikuhani. Kwa hiyo hawa afadhali makuhani kwa makuhani walifanyaje? Lakini bado pia nao walikuwa na strong man. Niulize kivipi? Yohana Mbatizaji anaambiwa, wewe injili yako utahubiri wapi? Wapi? Nifungulie tena swali lingine. Utahubiri wapi? Kijijini. Utakula nzige na asali. Kitu gani kilichomtoa Yohana Mbatizaji kijijini akaenda mjini kuhubiri injili? Alichomwambia yule mfalme kilikuwa ni sahihi kabisa. Akauawa, akakatwa kichwa.
Na Yohana Mbatizaji alikuwa na upako kuliko hata wewe yamkini. Sawa? Lakini akauawa kifo cha aibu cha kukatwa nini? There was a strong man. Jiulize, Mungu alikuwa hayupo? Lakini huyu anatokea kwenye familia nini? Na yeye alikuwa ni mtumishi wa. Unaweza ukawa na mahusiano na mtu ambaye anasumbuliwa na huyo strong man na ikakuaffect hadi wewe unahusiana naye. Yaani vita vyake vikahamia au kuharibu mambo yako pia sababu na uhusiano. Hapa ni big big yes. At the moment mkubaliana tu, yes I do love you, yes I do love you. And the moment mnapo kubaliana, sawa. Na wakati mwingine sio hata kama mnapendana, ni zile strong man zinawavuta karibu tu. Yaani nyaya zikigusana tu namna hii, shoti inatokea, vitu vyako vinaharibika. Ndio maana nawaambia tuishi kiroho. Matokeo mengi yanajengwa wapi? Rohoni. Swali la mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba kuuliza swali. Lakini nitaanza na andiko kidogo.
Hamna shida.
Neno linasema hivi kwenye Warumi. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo.
Kabisa.
Kwa sababu sheria ya roho ya uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi. Lakini sasa swali langu nataka kuuliza, kuna faida gani ya kumkiri Kristo, ya kuokoka na hawa strong man na hizi nguvu ambazo za huko za giza bado zinakutesa? Nini kifanyike ili tukae sawa sawa na hili neno ambalo linasema katika hakuna hukumu ya dhambi katika wale wanaomjua katika Kristo? Kama mimi niko ndani ya Kristo, kwa nini hizo hukumu hizo za strong man, za miungu, za nini zinakuwa bado zinanitafuta au zinafanya kazi sawa sawa na wale ambao hawajamkiri Kristo?
Nikuuliza salvation ni nini? Ni wokovu.
Ndio.
Sio? Ni nini? Unamkiri Yesu, si ndio? Kwamba Yesu atakuwa kiongozi, si ndio? Lakini salvation, wokovu, unakupa access, unakupa njia ya kwenda kwenye ukombozi. Sawa? Unapomkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sawa eh? Sasa huyu unayemkiri sasa anakuingiza kwenye mchakato wa wewe kutafuta nini? Uzima. Sawa? Kwa hiyo anakuingiza kwenye mchakato upi? Wa kukuingiza kwenye reconciliation, upatanisho wako na kiti cha Mungu. Sawa. Sasa unaweza ukawa una Yesu, lakini kama usipopita kwenye easy process za uko kwenye ukombozi, bado hawa kwa kuwa wana uhalali na waliingia kisheria na kikanuni zinawaruhusu, bado wakaendelea kukuhold. Ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo kuna mtu mmoja anaitwa Atempa ambaye Mungu alimjua paka kwa jina, lakini shetani alikuwa pale amekaa kwenye kiti akamuua. Sasa kama huyu paka Mungu alikuwa anamjua kwa jina, kwa nini bado shetani alikuwa amekalia kwenye kiti akamtandika?
Lakini hapa andiko linaambia
Unaposoma scripture siku zote, jifunze kutafuta context ya hiyo scripture, mazingira ya hilo neno. Sawa, mzee wangu wa kanisa
dadi, lakini bado neno linasema hivi, kila muaminie mtu hata tayarika.
Diana.
Kwa nini tunatayarika?
Sasa wewe si umeokoka hapo, si ndio? Si ndio? Mimi si nimeokoka hivi, si ndio? Kwa nini sasa pamoja nimeokoka, kwa nini nikatapeliwa kiwanja? Lakini kwa nini nilipoingia kwenye maombi ya kutafuta upatanisho wa umiliki wangu katika ardhi, kwa nini nilipata haki?
Tusichanganye kuokoka na ukombozi. Those are two different things. Hapa hili ndio kaburi liliofukia watu walio wengi. Hili ndio kaburi ambalo mpaka leo tunaozungumza haya mambo ya ukombozi wakati tunakaa vile tumechanganyikiwa. But I'm telling you, Yohana Mbatizaji was anointed. Si ndio? Alikuwa anatengeneza njia ya Yesu. Kwa nini Herode alimkata kichwa? Uokovu tunapata access ya kwenda wapi? Uzima unaupata wa kwenda wapi? Kwamba unapookoka hata ukienda huko wapi? Mbinguni utaishi. Lakini kuna vitu ambavyo vilifanyika kwa ibada katika hii dunia kupitia ufalme wa giza ulipokabidhiwa au vilipofanyika. Sasa huko hawa bado wana uhalali. Sasa tunapookoka ile damu ya Yesu ndio inatumika kutufanyia upatanisho wa sisi kuweza kuwa huru. Kwa neno lako ulolisoma ni zuri kabisa. Tunapata uhalali wa kwenda wapi? Yani tunaondolewa, yani ile adhabu ya sisi kutokwenda kuimba mapambio mbinguni, hiyo adhabu inakuwa haipo. Lakini ya hela, kufurahi, kama kuna magonjwa, kama vina uhalali hivi hapa, tunakamatiwa hapa. Ngoja niulize swali. Wale wanafunzi wa Yesu walikuwa na Yesu? Kwa nini wanataka kuingia kwenye ule mji walikuwa hawana hela? Hawakuwa na Yesu. Yesu alikuwa wanaye hawana. Wanataka kuingia kwenye mji hela. Kwani jamani, sisi si mashahidi hapa, si tunajuana kwenye hizi vurugu kwamba kuna siku tuliokoka wote, si ndio? Lakini tunaona vurugu jinsi zilivyo. Kwa hiyo jamani, ukiokoka mbinguni unaenda. Uzima wa milele unafanyaje? Ile adhabu ya mauti ya kwenda wapi? Yaani uzima unaozungumzwa ni uzima wa wewe kutokwenda wapi? Lakini katika hizi vurugu za hapa duniani, hizi za hapa, mechi za hapa duniani hizi, ni lazima upambane nazo. Ndio Biblia inasemaje? Toka kipindi cha Yohana ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye. Lakini ingekuwa ni la kwamba ukiokoka tu kila kitu safi, ingekuwa la kweli. Tambalale kwa Yesu. Swali la mwisho.
Shalom. Shalom. Kwa uelewa wangu, nilivyoelewa kwa leo, strongman anaweza akawa ni kwenye mizimu, yani inaweza ikawa anatoka kwenye ukoo kama kwenye mizimu, anaweza ikawa ni umerogwa, akawa ni strongman na vitu kama hivyo ambavyo ni vibaya. Lakini sasa nilikuwa najiuliza kwamba kama strongman labda ni kwenye mizimu ya kwetu au ni kwenye uchawi, tumeshawahi kupata mafundisho kwa mfano kujitoa kwenye familia hizo, kwenye nguvu za giza za ukoo. Tumeshawahi kupata semina na kujitoa kwenye uchawi na vitu kama hivyo. Sasa inakuwaje tena sasa hivi tunafundishwa tena strongman?
Kuna strong man.
Kwa sababu ukisikiliza ni hivyo hivyo vitu ambavyo vinatutesa, ambavyo kila mara tunapata semina.
Unajua nyinyi
Kwa mimi ninafikiri kama vile ni majina labda yanabadilika, lakini tunapambana na hiyo nguvu ya giza.
Okay. Sawa. Nashukuru kwa swali lako. Yaani, hebu nisomee ile scripture.
Kitabu cha Waefeso mlango wa 6 mstari wa 12. Waefeso mlango wa 6 mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Juu ya wakuu wa giza, si ndio?
Ndio.
Juu ya wakuu wa giza.
Juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Juu ya jeshi. Sasa siku zote kuna falme na mamlaka, na hapo kuna wahusika katika falme na alafu kuna wakuu wa Alafu kuna majeshi ya pepo, majeshi ya pepo wabaya. Napokuambia there is a strong man, kwamba kuna mtu mwenye nguvu. Sawa eh? Sasa ndio nakwambia next week nitaanza kugusa. Sawa eh? Kwamba labda huyu strong man anajificha katika engo gani? Kwa hiyo katika hiyo engo ambayo anajificha sasa, ndio kwa huko tunaenda kufanyaje? Kumngoa. Sisi shida yetu tunataka hizi vurugu ziishe kwa wakati huu. Kwa sababu kuna kitu kinaweza kikatolewa kwako leo, lakini bado tena hiko hiko kikajirudia tena. Why? Chukua sadaka yako. Nikuombee ulinzi, twende kwa amani ya Bwana. Usikose maombi ya Ijumaa, amen. Alafu Jumapili tuna maombi maalum ya kuvuka nini? Malango kwa ajili ya nini? Ya umiliki. Lakini nani unaamini kuna kitu umekiongeza leo, umejifunza? Lakini usisahau hili. Watu wengi waliobeba urithi, strongman anawatesa sana. Watu wengi waliobeba urithi, strongman anafanyaje? Anafanyaje? Yaani as long as una mwili, una nafsi, vurugu huzikwepi. Kikubwa ni kujua vurugu hii ya kiroho ninashindana nayo vipi. Neema ya Mungu kazi yake ni kutuwezesha na kutusaidia tusichoke kwenye hizi vurugu. Simama hapo ulipo. Mimi moyo wangu una furaha sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua mwisho wa hili somo tutavuka sana. Tutavuka sana. Tutavuka sana. Nyosha mkono wako juu. Baba, asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya ukuu wako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa kuwa umeruhusu masikio yetu yasikie haya, neno hili ambalo umelikusudia kwa ajili yetu. Baba, asante kwa sababu neno hili halitatuacha. Asante kwa sababu neno hili halitanyamaza kwa ajili yetu. Asante kwa ajili neno hili halitanyamaza kwa ajili yetu. Baba, ikiwa Gideoni alipambana akaondoa madhabahu, kwa nini dakika ya mwisho Gideoni huyu huyu aliondoa madhabahu akarudi tena akasimamisha madhabahu nyingine yeye mwenyewe? Ni kwa sababu Mungu alikuwepo strongman ambaye hakukubali kuondoka, na alipokuja kupata nafasi alihakikisha amemteketeza. Baba, ninaamini umeachilia masikio yetu na mioyo yetu ielewe kwa habari ya mtu huyu mwenye nguvu, ili Mungu tukazidi kuwa huru, ili Mungu tukazidi kuwa salama. Linda kila mmoja aliyeko hapa, mtetee kila mmoja aliyeko hapa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Manguvu ya giza yasipate access zozote, manguvu ya giza yasiende na kuondoa maarifa haya Bwana Mungu. Najua kuna watu baada ya leo wataingia kwenye maombi ya toba. Ninajua kuna watu baada ya leo wataingia kwenye maombi ya kutafuta ni wapi strongman anakaa kwenye familia yao, ili Mungu tunapoendelea na somo hili wazidi kuona mkono wako wa heri, mkono wako wa ukombozi Bwana Mungu. Najua kuna wengine haya ni maelekezo binafsi ambayo umeachilia kwenye moyo wao. Karaboshokoradaya. Mungu, najua kuna wengine haya ni maelekezo binafsi ambayo unaachilia kwenye fahamu zao na kwenye nafsi zao. Kuna wengine Mungu kwa kupitia maelekezo haya umewasaidia kutokubeba vita nyingi na kukimbia katika eneo ambalo ndipo kuna vita husika ili waweze kuvuka katika jina la Yesu Kristo. Neema yako itulinde Bwana. Neema yako itutegemeze. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie uso wake na kufadhili. Bwana ainue. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Twendeni kwa amani ya Bwana.